Ni polisi au ni maliasili?
Maliasili.
Nani anaitwa?
Siwafahamu kwa majina.
Mkuu wa wilaya? Ndio yuko kwenye wilaya yako?
Hapana, yuko tatizo limetoka kwenye wilaya yangu, lakini raia mwenyewe sio wa wilaya yangu.
Hiyo faini ni kwako wapi?
Ni wilaya yangu ya CHATO.
Hebu na mimi nisaidie kujua 300,000, 500,000. Ni utaratibu au?
Labda nitolee taarifa hili kwamba kuna operation imefanyika na watu wa maliasili kutoka makao makuu kwenye wilaya yetu. Baada ya ile operation walikuja kuripoti ofisini, wakatupa ripoti ya operation yao. Lakini baada ya hapo kuna matatizo fulani yalitokea kwa wananchi, na baada ya kugundua kuna changamoto ambazo zilitokea kwa wananchi kupitia baadhi ya watu wa maliasili ambao sio waaminifu, tulikaa mimi juzi na wajumbe wa kamati ya usalama kulijadili jambo hilo, na kazi inaendelea kubaini matatizo yaliyojitokeza wakati operation Mganza, Bwanga pamoja na Buseresere. Hayo yote tuliyafanyia kazi, ambayo kuanzia Jumatatu tumepanga kuhakikisha kwamba maeneo yote matatu ambayo yalipata matatizo hayo, kwa maana ya Mganza, Buseresere na Bwanga, kuhakikisha kwamba kazi hiyo tunaifanyia kazi na
Mheshimiwa mkuu wa wilaya nisaidie tu. Hivi swala ni hebu ngoja kwanza, na simu ya hapa ya chuo. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Mheshimiwa Waziri. Bana njema, niko kwenye mkutano hapa. Mkutano wenyewe ni wa hadhara. Kwa hiyo nakuweka kwenye speaker kuuliza habari ya ujenzi wa shule. Chuo kile. Kile chuo hiyo kile sana.
Uko sehemu gani mheshimiwa?
Halo?
Naam.
Naomba tusikizane wananchi. CCM oye. Nilikuwa namnong'oneza Mheshimiwa Waziri atoke ndani kwa sababu alikuwa kwenye kikao. Naomba chomoka kwenye kikao haraka. Sikiliza maelekezo ya chama hapa. Sasa Prof.
Naam mheshimiwa, nakusikiliza.
Uko kwenye loudspeaker, niko wilaya ya CHATO.
Naam.
Na wilaya hii ina ahadi ya ujenzi wa chuo kikuu.
Naam.
Na chuo hicho halmashauri ya wilaya ya CHATO ilitoa eneo na ikalipa fidia kwa ajili ya ujenzi wa hicho chuo.
Naam.
Niko hapa CHATO, wanachato wanauliza CCM chuo chetu kiko wapi? Na mimi nikasema nikutafute mwenye utekelezaji wa ilani kwenye sekta ya elimu, kama liko kwako au liko kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam au liko wapi, ningefurahi ukanipa majibu.
Mheshimiwa, lipo chini ya wizara yetu.
Ndio.
Sasa hivi tunajenga kampasi katika mikoa mbalimbali na Geita mojawapo.
Ndio.
Lakini kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, kampasi yenyewe inajengwa Geita mjini.
Ndio.
Lakini naweza kacheki vile vile kama ametukabidhi ardhi.
Ndio.
Hapo CHATO sisi tuko tayari kuichukua.
Ndio.
Kwa ajili ya kutafuta namna ya kuitumia baadaye. Tuna mradi wa Benki ya Dunia unaitwa HIT.
Ndio.
Ambapo Mheshimiwa Rais alielekeza sehemu kubwa ya fedha hizo zitumike kutawanya kampasi za vyuo vikuu katika mikoa kadhaa.
Sawa.
Na Geita ni mmoja wapo, lakini kumbukumbu zangu hapa najua Geita kinajengwa Geita mjini.
Hapo maswali madogo mawili ya nyongeza. Moja, nilikuwa Kagera.
Naam.
Wazee wa Kagera, wanachama wa Kagera na wananchi wa Kagera wananiomba chuo kikuu. Kwenye wizara yako kuna mpango wote ule wa kujenga chuo kikuu Kagera?
Kagera napo kuna kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam inajengwa na ishafika kwenye eneo lenyewe.
Ndio.
Na tutakuja na Vice Chancellor kutangaza rasmi kutolewa kwa GN kwa ajili ya kujenga kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam Mkoa wa Kagera.
Haya, nafikiri Wanakagera wamekusikia na bahati nzuri tuko live kwenye vyombo vya habari. Lakini la pili dogo, hii story ya chuo kikuu hapa CHATO ni kama vile kuna mwangu unanikumbusha ilishawahi kutokea kipindi Magufuli akiwepo,
Naam. Naam.
na eneo lilitolewa na mbunge anasema hata na ujenzi ulianza.
Sasa mimi kwa yes.
Hebu nisaidie kucheki kwa wataalamu wako, na kabla sijaondoka hapa eneo la Kasagala, mimi nashuka hapa saa 12:30. Wapigie simu wasaidizi wako wakupe majibu na unipe kabla sijaondoka CHATO.
Sawa.
Saa 12:30 nafikia sasa hivi na una
Basi nitakupigia.